Hai, najua mtashangaa kwa nini leo niko kwa Manya Media. Niko hapa kuleta ushene. Wengine wanasema oh, ushene imeisha sasa, Baba Senior Dave amepatikana. Wapi? Oh, sasa itakuwaje? Unajua wengine bado waamini kama hizi vitu ni ukweli. Up to today venye tunaongea na wewe, wengine bado hawaamini ya kwamba hizi vitu ni za ukweli. Yani they will not believe them till they see it happen. Ndugu zanguni, nikikaa chini niangalie venye vitu zinaendelea, nikikaa chini nikifuatilia safari ya Senior Dave venye imekuwa from the beginning, na mtu bado akuja seme Senior Dave is not doing legit things, hiyo sio poa. Na hata ukiona venye Bravo alibeba baba wa Senior Dave openly, open mali open, hata kuna mwenye anashughulika na yeye, inamaanisha hiyo area amegopesha, yeye ndiye ameogopwa. Yaani anatawala, nadhani Kenya ni yake. And I'm here to congratulate Ndolo. Without Ndolo, nakwambia hata hizo vita zingefanyika hivyo. Yule jamaa angepiga nyinyi nyote, ameanguka na nyinyi kwa maji, angepiga nyinyi. Mimi wacha tena kuambia ukweli, angepiga nyinyi nyote bila Ndolo. Unajua Ndolo pia alikuwa gaidi. Amesema mfalme nini? Hapo ndio tulianza nayo. Hivyo ndio ameambia mfalme. Sasa kama in fact Ndolo need a gift. Ndolo, Fred, these people need a gift. Sincerely speaking. Nikirudi nyuma kidogo na najaribu kuimagine who started this war. Who started this war? Wakati walishikwa. Sasa yule jamaa anaitwa mfalme amekufa, kama kuna account number imeenda hivyo. Watoto wake ajui yako wapi? Ai, kazi ya ugaidi ni kazi mbaya bwana. Kama kuna mabilioni imeenda hivyo. Yeye amekufa hivyo. We don't want to know. Hiyo imeenda hivyo. Yule jamaa alikimbia, sasa najua ako kwa boda ya Tanzania. Kama alijua nini account ya mfalme, maybe anaweza ponyoka na hiyo. Lakini kwa saa hii that guy hata yeye amejua hayuko safe. It's not safe. So my friend, my good friends, what I want to say here. Jana niliona Fred, Senior Dave, Ndolo wako live na walisema yale maneno ambayo mtu anaweza elewa. Because let's say for instance yule jamaa angeuliwa pale, ni nini ingefanyika? Because kusema ukweli, kujua nimejua hakuna station ambayo yule jamaa atakaa kwa station gani. Na wezi that guy, wacha mimi nikwambie, City Fred narudi Nairobi, utaona huyo jamaa online tena atatumia the video. Atatumia the video. Let me say that without fear. Atatumia Senior Dave video ya kwamba I'm coming for you. Because hakuna station ambayo jamaa atafix. Atafit kwa station gani? Atafit kwa station gani?
Hata kama amishi wapeleke huku, wateke huku, wateke huku, mwishowe atapelekwa court, mwishowe peleke ndani, atoke huku. Yule jamaa isifungwa kwa sababu gani? Ako anafanya kazi na wale wakubwa wa serikalini. Manake hao wanafanya kwa serikali, wanaona kama pesa ambao wanalipa na wananchi, wanaona kama hawatoshelezi. That guy hakuna station. Mimi nilikuwa najua, even though kuna ka point nilisikia Fred alisema ambayo it's making sense ya kwamba huyu jamaa alificha watu wengi kama 150. Sasa hao watu 150, Baba Senior Dave ndio unitoe kidney ama au ulishatoa kidney yao ukawazika? Hata huyu Mackenzie anaitwa Mackenzie ulio alikuwa wa Shakahola. Kama wananchi aingeingililia hii maneno, Mackenzie hata sasa bado angekuwa anaua watu. Kwa sababu wananchi waliingililia hii maneno, maana yake serikali nao walikuwa wanazuia, wanamfunika ili asijulikane. But the pressure which wananchi was having, ndio maana unaona Mackenzie alipelekwa ndani, amefungwa huko. Anahisi vizuri, manake ni mali ya serikali. Sasa do you want to tell me huyu Bravo na Charles pia amekimbia? Charles amekimbia, hatujui maid wa Senior Dave ako wapi. My friend, what are we going to do? Because Charles ameingia kwa ile kazi kama yeye ndio mkubwa na alikuwa under nani? Under Bravo. If Bravo anaweza ambia Charles akule kiapo na jina yake, who is he? Hata nyinyi mliona venye alikuwa anatembea pale freely, yani ako ma freedom. Na hiyo hao watu wa ile kuuliza gari anakataa, kuuliza huyu gari anakataa. Hadi mwisho akashuka Baba Senior Dave akaanguza chini kama gunia. Mtu amenyima chakula, amedungwa madawa, anafanya kazi mingi, ananyanyaswa. Sasa alifanya nini mbaya? Lakini umetii. Hata kama utarudi tena kusumbua, umetii. Umetii. Lakini Fred, unajua hata kama huyu jamaa hamukumuua kwa sababu sijui alikuwa ameficha watu wengine, unajua bado mngepata tu hao watu. Kwa sababu gani? Mngetafuta tu mtu mmoja tu, ama huyu Charles mngesema mnamtafuta, mngempata. Hata mngemchapa tu risasi hewani kama naenda, mngempiga risasi. Yes.
Ndio.
Ah, yeah, my good fans. Don't forget to subscribe Amanya Media and kwa Uncle Simeon pia subscribe. We are still coming up with more analysis on this matter. We don't have much to say. Don't forget to subscribe, like the video, because bado tunarudi na more, more and more, more. Bye bye, and let's meet to the next episode. This is Simeon on Amanya Media.